Wahubiri wanaowahubiria na kuwatabiria mali, utajiri, sijui kupona magonjwa, bila kuambia uhalisia vinasababishwa na nini, wamechangia kuupotoa ulimwengu na kufanya wokovu udharaulike, kiwe kitu cha ovyo. Jamaa hawa mimi nawaita ni watumishi wa shetani, na ndio maana wanafanya mambo yao kiganga kiganga. Mimi nadhani watumishi wa shetani wamefanya wanadamu wawe wavivu, wavivu wa kufikiri, wavivu wa kutenda. Kisha nini? Mtakwenda kuombea. Kuna wengine anasema mimi na mchungaji wangu, yaani tafikiri kama wale wagonjwa, sema na mimi na daktari wangu, na mimi walitaka kuniajiri kwa nusura hiyo. Mimi Mbarikiwa ni mchungaji wangu, siku ya shida yangu najua kwa kwenda ni kwako tu. Mimi sitaki masklepa, mimi sitaki masklepa. Sitaki masklepa. Mimi nataka tuombe pamoja, tumtafute Mungu pamoja, tukeshe pamoja, tufunge pamoja, tujinyime, tujitese pamoja. Ukinisaliti hapo, ukinikataa hapo, ukinipinga hapo, ukisema hilo huwezi, ndugu, na mimi kushiriki siku ya shida yako si rahisi. Walioupotoa ulimwengu na kuharibu na kuwaacha watu wawe wavivu, ambao mimi nasema hata serikali hizi zingaangalia, hiki sio kitu, hiki sio imani, sio imani. Watu tu wanaambiwa ukiwa na magonjwa uje hapa, kama hujaolewa njoo hapa, kama huna pesa unataka cheo nitakusafishia nyota. Wahubiri, okay, serikali hamwezi kuyafahamu mambo ya imani na mmeruhusu kila mtu abudu anavyotaka, lakini mimi nataka niwaambie kazi ya kusafisha nyota, kazi ya kuwapa watu magari, kuwapa nyumba, wahubiri hawa hawakutumwa kazi hiyo. Hii kazi wamebambikizwa na adui shetani na tamaa na shauku zao. Shauku zao zimewafanya wahubiri hao waanze kufanya haya. Na kwa bahati mbaya hili jambo ndio serikali haiwezi kuamua, kwa sababu naweza mkashika na ambapo sipo, lakini hili jambo linatengeneza kizazi kivivu, kizazi kiisi, kizazi kinachoishi holela, kinajua kuna mtu ataniombea. Lakini nataka nikwambie uliyepotezwa na hawa, Biblia inasema hivi, wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hawa wameangamia. Nataka nikwambie hivi, kudanganywa kwamba kuna mhubiri wa maombezi ana upako, yuko Uganda, yuko Rwanda, yuko Burundi, yuko Zambia, yuko Uganda, yuko Nigeria, yuko Kenya, yuko Msumbiji. Ndugu, nikwambie, uponyaji na usalama wako na ustawi wako uko hapo ulipo. Hapo ulipo, hapo, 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 hapo. Yaani hii namna hii imefanya watu wanaishi holela, matumizi ya fedha hovyo. Anajua kwamba nitaombewa pesa, pesa ziongezeke, mwaka wa kutajirika, mwaka wa kumiliki viwanda, mwaka wa kumiliki magari. Ndugu, haikuandikwa asiyefanya kazi akaombewe, asiyefanya kazi asile. Na ukifanya kazi, pana swala la katika wema tieni maarifa, pana swala la maarifa, pana swala la umakini wakati wa matumizi. Hili ndio ambalo limefanya fika mahala watu mmefunga maduka kwa sababu hela nyingi mmeenda kutoa makanisani, mnasema mtabarikiwa na hii lugha. Kuna lugha toa ubarikiwe, toa utajirike. Hii lugha toa ubarikiwe. Kwanza nikwambie, Mungu habariki mali, achezeshi kamari kwamba toa pesa akupe pesa. Katika Wakorinto anasema kwamba vile ambavyo jicho alikuona, sikio alikusikia, ndivyo Mungu wapo wampendao. Mungu hakupi, hautoi pesa akupe magari, hautoi pesa, hautoi mali zako, akupe nyumba, akupe cheo. Anakupa vitu vya kiroho, baraka ya kiroho ile ambayo macho hayajaona, sikio hayajasikia, uzima ambao wenye mali, matajiri na soda zao na juisi zao zimewazunguka na vyakula vimewazunguka, bado wanakufa kifo cha mende, kifo cha panya. We Bwana anakupa uzima na amani, vitu ambavyo jicho halijaona. Anabaki tu kuimba nina amani, nendeni na amani, lakini amani hawajai kuionja. Matajiri ni vigumu sana kumkuta tajiri, kumkuta msomi mwenye cheo cha juu sana. Tajiri, mtu mwenye cheo cha juu ana amani ya kweli, kuna utulivu, kuna upole, kuna ukimya. Amani, furaha ni kitu pekee amekimiliki Mungu. Amani na furaha, ndio wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Amani ni wapayo, hakuna cha kuwaondolea. Furaha ni wapayo, hakuna cha kuwaondolea. Amani wapayo ulimwengu hauwezi kuwapa. Ni Mungu tu anayemiliki amani ya kweli.
Ni Mungu, sio pesa, sio cheo, sio nafasi fulani aliyonayo mtu. Kwa hiyo ninataka kuambia hivi wapendwa ndugu, ya kwamba hawa waombeaji kwanza kazi wanayofanya ni ya kiganga, ni ya waganga, hawakutumwa na Kristo, hawakutumwa na Mungu. Hii ni ya kiganga, alafu pia inaupoteza ulimwengu na kufanya watu muwe wavivu, muwe na matumizi mabaya ya fedha, alafu wanawadanganya ukitoa pesa. Ukitoa pesa utapata nyingi sana. Toa ubarikiwe, toa utajirike, toa upate mchumba, toa upate. Wala hata ukipata huyo mchumba ambaye umemhonga, umelipa hela, huyo mchumba huyo utalia naye, niko hapa, utalia naye. Mchumba ambaye wa kuombewa, sio mchumba aliyekuja kwa sababu ya tabia zako zilizonyoka na umepondeka. Bwana namleta mwenyewe kwa sababu ya kutazama mwenendo wako. Mchumba wa kuombewa na maombezi yanayoendelea, utalia naye, niko hapa, uje uje mchungaji, ndoa inasumbua, ndoa kwa kweli utafikiri hatukufunga kanisani. Hamkufunga kanisani, njia ulizopita za Bwana hizo, sio za mtume, sio za mchungaji wako. Unajua vitu vingine mnalia tu, mchungaji, mimi na magonjwa na shida hizi. Angalia pia njia zako, nyingi mmeshatapeli mali za yatima, nyingi mmeshaiba mali fulani, vingi mmeshadhulumu. Ndio maana mimi siombei ombei tu ukija hapa kanisani. Mimi nataka mtu alafu naambiwe, mchungaji niombee. Niombee mimi, usiponiombea nitahama ili ama tu nenda, mimi sikombei leo wala kesho. Umeyachokoza mwenyewe, umesababisha mwenyewe, umeyafanya mwenyewe yawepo. Hiyo lugha toa ubarikiwe, toa utajirike. Nimefafanua kwenye kitabu ambacho nakiandika sio muda mrefu hapa. Hiyo lugha ni toa mhubiri atajirike, toa mhubiri atajirike. Nina tafiti za wazi, sijaona mtu aliyetoa fedha sana, aliyetoa sana fedha kanisani, baadaye akawa tajiri. Akawa tajiri 200 bora, akawemo 200. Si mnaambiwa kichwa, utakuwa kichwa. Sijawahi kuona, ila nimeona wahubiri wanasema toa ubarikiwe, toa ujenge nyumba, toa upande cheo. Nimeona wahubiri wakiwa matajiri. Kwa toa mhubiri awe tajiri. Kutoa sio kitendo cha kumpa Mungu ili akupe. Tunampa kwa sababu ya ile namna kwenye mioyo yetu, kwa Bwana umeniponya ugonjwa ule ambao nimehangaika nao, umenisamehe dhambi, umenisafisha, umenipa raha ambayo sijawahi kuwa nayo, umenipa furaha na tumaini ambalo sijawahi kuwa nalo. Hela sasa sina hata kwa kupeleka, ninaona tu kabisa katika hali yoyote. Bwana, hebu nikubariki, nikubariki, nikubariki na mali hizi. Unarudisha katika vingi ulivyopewa. Hatutoi tumkopeshe ile lugha, nikopesheni ile ni ile fumbo mfumbie mjinga, mwerevu ataling'amua. Baba zetu waliotoa mali zao, waliojitoa kwa Bwana, hawakutoa wamkopesha, afu baadaye waende kudai, Bwana, nimekutolea fungu lako Bwana, nimekutolea sadaka, nimekutolea malimbuko, bado umeniacha Bwana. Ahongwi Mungu, ahongwi pesa. Usidanganywe na mhubiri huyo, ahongwi Bwana, ahongwi. Mnapotezwa sana wahubiri, waganga wa kienyeji mnaojitangaza, mlioweka vibao kanisa la maombezi, mnadanganya watu. Mtu aombe mwenyewe, mtu aache dhambi zake. Biblia katika Yohana 9:31 sema tunajua kwa Mungu hawasikii wenye dhambi, iwe wataombewa au wataomba wenyewe. Lakini katika Zaburi 32 mstari wa 6 anasema ya kwamba basi kila mtu mtaua aombe wakati unapopatikana, maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Katika hali yoyote, mazingira ya kuomba, kujinyenyekeza, kupondeka moyo, hakuna mtu wa kupondeka kwa niaba yako. Mnadanganywa na mnafika mahala dunia mnakuwa wavivu, unangojea tu nitaombewa, nitaombewa nipate mchumba. Alafu na wewe kuna kibinti kimeombewa, kisa mchungaji ameniambia wewe ni mchumba wangu, na wewe unakubali. Kazi unayo kijana, kazi unayo. Hivi vichumba, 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 chunguza kwanza, umepewa. Kumbukumbu 29:26 nasema hivi, yaliyofunuliwa kwenu ni nini na watoto wenu, yaliyo siri ya Bwana. Hata kama kimchumba kinasema mchungaji ametabiri, ndio maana mnalia na ndoa sasa hivi. Yaani ndoa kabisa ya kanisani. Wewe Mungu akuhusika wewe, kwa sababu ulikuwa na macho itakuchunguze. Na kama tungekuwa na maisha fulani yaliyonyoka mbele za Bwana, kizuri kingejiuza, kibaya kingejitembeza. Hata angetokea mwanaume isingekuwa bahati kuolewa. Unajua sasa hivi mnainjiza, yani kuolewa ni bahati, yani mwanaume mchezewe wewe. Kuna maisha ya imani, kuna maisha ya haki. Ni lulu wewe, ni lulu. Kuolewa ni mzigo, kuolewa ni shida. Kama kauliza kina Paulo, sema heri ungekuwa kama mimi, ungekuwa kama mimi. Mlioa na muwe kama mjaoa. Wale ambao mjaoa ni afadhali tuchunguze. Kuna maisha fulani, yani kuolewa unatafutwa miaka mingi, alafu unakuwa na kiburi ya kukagua nani atalinda msimamo nilio nao wa kulala na kukesha makanisani kupata fedha. Bahati, yani unajua hizi hela pokea, pokea wapi?
Au wapi? Ishi maisha ya haki, tafuta Bwana kwa miaka 3, 4, 5, 2, 1. Wewe ni kukesha, kuomba. Usisahau kufanya kazi kwa ajili ya fedha kidogo, kwa ajili ya chakula na mavazi. Usije ukawalemea mtu kaanza kutembeza fomu, naomba 500 jamani, changieni fomu ya mtumishi wa Mungu. Tunafanya kazi, tunakuwa na bamia, tunakuwa na maharage, tunakuwa na ndizi, tunakuwa na tu cha kawaida kabisa. Halafu muda mwingi uliobaki tumejitoa kwa Bwana. Ndugu, hajatuacha, hajatuacha. Lakini hata tungekula bamia mwezi mzima, tungekula dona mwezi mzima, maharage mwezi mzima, mwaka mzima, miili yetu ina neema kuliko miili iliyo na vitambi. Bila shaka ukiangalia sema kwa kweli huu mwili, kwa kweli huu mwili, huu mwili, huu mwili, kila kitu na miili kama hii. Ukiingia kwenye kipimo chote tunaona kama mwili hauna ugonjwa wowote wowote, siku nyingi wazima, siku nyingi. Ndugu, usione chaelea kimeundwa, usione chaelea kimeundwa. Leo nimeongea mawili, Mungu akupe neema kuyaelewa. Kama ni sikio la kupona utasikia dawa, kama ni sikio la janja kuwahi, tutakukuta unakula udongo mahali fulani, umetulia kwenye jeneza. Sababu si mnasema mjanja kuwahi? Kweli wajanja wajanja wote ambao hamtaki kutulia kanisani, mngoje kwa Bwana, muombe, muombe, tulie, mngoje Bwana. Taka ujanja ujanja, kama ni mhubiri, mhubiri unatafuta njia fulani, uhubiri sana, sadaka, matoleo, fungu la 10, fujaze mfuko uende kwa mkeo, kanunulie wax na nini. Ujanja huo, twende wajanja kuwahi, mtawahi sana. Wapagani wengi sasa hivi, mimi ngoja kwanza hela ndo nitaokoka. Mjanja wewe, lakini wajanja kuwahi. Changatu baadaye dhambi na jeneza linapita mali. Mjanja huyo mle ndani anakwenda kula udongo, kwenda kula udongo na wai viwanja mahali, eti viwanja vitaisha. Waini wajanja, lakini wenye haki na sisi ambao wajinga wajinga ambao siku nyingi tumenyenyekea kwa Bwana kama tunakufa, kumbe siku zote tu hai. Kama wanaopotea, kumbe siku zote tu ni wenye akili. Kama watu fulani wasio na chochote, kumbe kila kitu tunafahamu vipo, lakini tunajifanya hatuvioni ili tunasue roho zetu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe katika jina la Yesu. Amen.